Ni siku nyingine tena na kukaribisha katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine studioni ni mimi Mary Mgawe. Katika matangazo haya tutaungana na waandishi wetu kutoka maeneo mbalimbali ili kukuhabarisha zaidi yanayoendelea. Na hizi ni miongoni mwa habari tulizonazo hivi leo.
Polisi mjini Kinshasa watumia mabomu ya machozi kuzima maandamano yaliyopigwa marufuku. Gavana wa California aendelea kubaki madarakani kufuatia uchaguzi uliofanyika jana. Baadhi ya wadau wanadai kuna kazi ya kufanya kuimarisha demokrasia Tanzania.
Duniani Leo inaanzia DRC. Polisi wa mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamezima maandamano ya upinzani yaliyopigwa marufuku na maafisa wa usalama hii leo, ambapo polisi walitumia mabomu ya kutoa machozi na kuwakamata viongozi wa upinzani. Kulingana na shirika la habari la AFP, watu 8 wamekamatwa akiwemo kiongozi wa upinzani Martin Fayulu aliyekuwa mgombea kiti cha rais wa muungano wa Lamuka wakati wa uchaguzi uliopita. Kiongozi wa kundi la Kizazi Kipya kwa ajili ya maendeleo ya Kongo, Constant Mutamba, anasema maandamano hayo yaliyositishwa na Lamuka yalikuwa na lengo la kupinga kuhusisha siasa kwenye tume huru ya kitaifa ya uchaguzi CENI, na kwamba muungano wa vyama vilivyo madarakani unataka kulazimisha mpango wake wa kuteua wajumbe wa tume hiyo ili kuwawezesha kupata ushindi kwenye uchaguzi mkuu wa mwakani. Maandamano kama hayo yanaripotiwa kufanyika katika majimbo mengine ya Kongo na katika mji wa kusini wa Lubumbashi. Waandamanaji wamesemekana walitawanywa pia na polisi waliotumia mabomu ya machozi. Tukitoka hapo tuelekee huko Tanzania. Leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya demokrasia, huko nchini Tanzania wadau wanaona bado kuna kazi kubwa ya kufanya katika eneo hilo, kwani kuna matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakiashiria kudorora kwa demokrasia nchini humo. Wakati ambapo serikali ya nchi hiyo imeelezea kuwa taifa hilo linafanya vizuri katika masuala ya demokrasia. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana maelezo zaidi.
Katika mkutano huu wa kuadhimisha siku ya demokrasia, Rais Samia amezungumza na wanawake jijini Dar es Salaam na kueleza kuwa hali ya demokrasia nchini si mbaya, kwani vipo viashiria kama uhuru wa kutoa maoni na kujieleza, uhuru wa kujiunga kwenye vikundi kama asasi za kiraia, vyama vya siasa na vile vya wafanyakazi pamoja na vya ushirika. Hata hivyo, ametaka pia usawa wa kijinsia na ushirikishwaji wa wanawake katika mambo yote yanayomstahili mwanadamu.
Ukuaji wa uchumi ambao unamuingiza kila mtu, na ndio maana tunazungumza majukwaa wanawake, wajasiriamali wanawake na mambo yote ya wanawake, wanawake, wanawake na uchumi, kwa sababu tunatekeleza hili suala la inclusive economic growth.
Aidha, ameeleza kuwa taifa linapoadhimisha siku hii ya demokrasia ni muhimu kuitazama dhana hii kulingana na mambo ya Kitanzania, kujitathmini kulingana na hali husika na kutazama mapungufu kisha kuyarekebisha kama taifa.
Hayo kwetu sisi kimila na tamaduni zetu sio sawa kwa wao. Leo hii kunatokea watu vijana, anachukua demokrasia ya nchi za mbali, anasema mbona nchi zile zimefanya hivi, hapa haitokei. Lakini hasemi mbona kwetu kuna hili, kule hakuna. Kwa hiyo mambo haya hayawezi kulinganishwa.
Hata hivyo, baadhi ya wadau katika masuala ya demokrasia wanaeleza kuwa bado Tanzania ina kazi ya kufanya kuishi katika misingi yake. Kwa mujibu wa Odero Charles, mwanaharakati wa masuala ya demokrasia na haki za raia, malalamiko toka vyama vya upinzani na hata baadhi ya wadau wengine, mathalan juu ya chaguzi, katazo la mikutano ya hadhara ama ugumu wa kufanya maandamano, yanaakisi kudorora kwa hali ya demokrasia Tanzania.
Kwa jambo hili ni ukiukwaji wa katiba na ni ukiukwaji wa misingi. Ukija katika uhalisia, kwa mfano katika taifa letu la Tanzania, kwamba swala la demokrasia linaonekana kama ni uhaini, kwa sababu demokrasia katika nchi ya Tanzania inaonekana kwamba chama kilichoko madarakani ndio kina mamlaka na kina uwezo wa kuamua kwamba nini kifanyike na kwa wakati gani.
Deus Kibamba ni mchambuzi wa siasa, anasema Tanzania lazima iweke namna ya kumfanya kila mtu kuheshimu misingi ya katiba kama hatua ya kwanza ya kuijenga demokrasia ndani ya taifa.
Elekeza mwelekeo wake unaona ni demokrasia kupata.
Lakini uelewa kuhusu dhana nzima ya demokrasia kwa wananchi unapaswa kuenezwa zaidi.
Kama kuna kitu ningeulizwa katika katiba ya Tanzania, nini kimoja Kiweze kurekebishwa kwa hivi sasa, ningeweza kusema tuweke ibara inayokazia kwamba ibara ya 12 mpaka ya 29 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni marufuku kuigusa mpaka Watanzania wote wawe wameamua kupitia kura ya maoni. Hilo la kwanza. Lakini la pili, uelewa. Nadhani siku kama ya leo, siku ya maadhimisho ya siku ya demokrasia duniani, ni siku muhimu sana kwa ajili ya uelewa, wananchi waweze kuelewa kwamba demokrasia ni nini. Maana kuna wengine wanadhani demokrasia ni kutukana tu watu. Demokrasia sio kutukana watu. Demokrasia ni kuweza kutoa hoja zako, kueleza mawazo yako kwa staha.
Wakati Tanzania ikiungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya demokrasia, ujumbe wa Umoja wa Mataifa ni kuona haki za binadamu na utawala wa sheria vinatambulika kama msingi wa demokrasia, pamoja na kulinda kanuni za usawa, ushiriki na mshikamano. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Katika mkutano huo huo, Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuwa atakuwa katika tiketi ya kuwania urais mwaka 2025 na kuwataka wanawake nchini humo kuungana na kumweka rais mwanamke katika wadhifa huo wa juu wa uongozi. Ameongezea urais wake wa sasa unatokana na kudra ya Mwenyezi Mungu na katiba ya nchi ndio imemwezesha kuwa katika wadhifa huo. Wapiga kura katika jimbo la magharibi la Marekani, California, wamepinga juhudi za kumuondoa gavana mdemokrat Gavin Newsom madarakani. Karibu 70% ya wapiga kura waliamua Newsom aendelee na kazi yake kusema kuwa alishukuru na kuongea kwa unyenyekevu kuhusu kura hizo.
Here's we are enjoying an overwhelmingly no.
Tunafurahia kupata wingi mkubwa wa kura za hapana usiku wa leo hapa katika jimbo la California. Lakini hapana sio uamuzi wa pekee ulioonyeshwa usiku wa leo. Nataka kulenga kile tulichosema ndio kama jimbo. Tumesema ndio kwa sayansi, tumesema ndio kwa chanjo, tumesema ndio kumaliza janga, tumesema ndio kwa haki ya watu kupiga kura bila kuwa na hofu ya kutokea ulaghai na ukandamizaji wa wapiga kura. Tumesema ndio kuhusu haki za msingi za wanawake kikatiba kuamua wenyewe nini wanataka kufanya kuhusiana na mwili wao, mwelekeo wake wa baadaye. Tumesema ndio kwa mabadiliko.
Larry Elder, Conservative na mwongozaji wa kipindi cha redio aliyekuwa mpinzani wa karibu wa Newsom, amewasihi wafuasi wake kukubali kushindwa. Wakati wa hotuba yake ya kukubali kushindwa alisema hawajapata ushindi lakini watashinda vita. Na kama angeshindwa katika jimbo linaloshikiliwa na Wademokrati, kungeweza kuashiria shida kubwa kwa rais wa Marekani Joe Biden na wabunge wa Democrat kuelekea katika uchaguzi wa katikati wa awamu ijayo.
Hebu angalia watu wote hawa, ikiwa Barack Obama au Elizabeth Warren au Bernie Sanders, wote ambao walitoa matangazo kwa ajili ya Gavin Newsom, lakini hawajasema kamwe maneno haya. Gavin Newsom amefanya kazi nzuri kwa watu wa California. Ni wa Republican unaotaka kunyakua madaraka. Ni wazungu wenye itikadi za kibaguzi. Mkaribishe mtu mweusi kwenye itikadi kali za wazungu. Msicheke, msicheke, nimefanya kazi ambayo ni kubwa kupata sifa hiyo.
Tukiwa bado tuko hapa hapa Marekani, rais wa Marekani Joe Biden ametembelea maabara ya nishati katika jimbo la Magharibi Colorado Jumanne kusukuma mpango wake wa matumizi ya ndani. Rais anataka kusisitiza mapendekezo yake ya juu ya jinsi nishati safi itakavyosaidia kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa na kufungua nafasi za ajira zinazolipa.
Our bipartisan infrastructure bill contains the largest federal
Mswada wetu wa pande mbili wa miundombinu una uwekezaji mkubwa wa serikali kuu, usambazaji wa umeme katika historia yetu.
grid is more reliable, carry more renewable energy, create good union jobs building.
Ili gridi yetu ya uhakika zaidi, tunaweza kuwa nishati mbadala zaidi, ili tuweze kufungua nafasi nzuri zaidi za ajira katika ujenzi wa gridi hiyo mpya.
We're also making dramatic investments in public transit, electric buses, charging stations.
Pia tunafanya uwekezaji mkubwa katika usafiri wa umma, mabasi ya umeme.
In Denver, we're going to help Mayor Hancock achieve his goal of reducing greenhouse gases in the city by 80%.
Huko Denver tutamsaidia Meya Hancock kufanikisha lengo lake la kupunguza gesi chafu kwa 80%.
Rais Biden kuendelea na mpango wake wa matumizi na kupambana na tishio la haraka linalosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Rais Biden amesema kitu kilichosababishwa na mwanadamu kinaweza kubadilishwa na mwanadamu.
Na katika habari nyingine, mzozo wa kisiasa wa Haiti umezidi kuwa mbaya baada ya waziri mkuu Ariel Henry Jumanne kumfuta kazi mwendesha mashtaka wa umma ambaye alimshutumu kuwa alihusika katika mauaji ya Rais Jovenel Moise Julai 7. Uamuzi wa Henry kumfuta kazi mwendesha mashtaka Bedford Claude umeweka wazi mapambano ya ndani ya ngazi ya juu kwa kile kilichobaki katika serikali ya Haiti zaidi ya miezi miwili baada ya Moise kuuawa kwa kupigwa risasi na watu waliovamia nyumba yake binafsi katika eneo la Port-au-Prince. Claude alifutwa kazi saa kadhaa baada ya kumwomba jaji aliyekuwa anafanya uchunguzi wa mauaji ya Moise kumfungulia mashtaka waziri mkuu kwa kuhusika katika kesi hiyo. Claude alisema wiki iliyopita rekodi za simu zilionyesha kuwa Henry aliwasiliana mara mbili na mwanaume anayeaminiwa kuwa alikuwa mkuu wa mpango wa mauaji ya Moise usiku wakati wa uhalifu huo ulipokuwa unatokea. Na sasa ni habari mbalimbali zilizojiri kwingineko ulimwenguni na mpisha Idi Ligongo kutusomea.
Raia wa Kenya wanaotumia mitandao ya kijamii wameelezea hasira zao kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta. Idara inayodhibiti nishati ya EPRA ambayo huweka bei ya mafuta ilitangaza kuongezeka kwa bei ya mafuta kwa shilingi 130 za Kenya kwa kila lita moja na kuwa bei ya juu kwa sasa. Bei ya petroli imekuwa ikiongezeka katika nchi kutokana na kuongezeka kwa bei ya mafuta ghafi pamoja na kuongezeka kwa kiwango cha kodi cha nchini. Katika miezi miwili iliyopita, serikali imekuwa ikiwalipa wafanyabiashara wa mafuta kufidia ongezeko hilo ili bei isiongezeke. Jumanne jioni, EPRA ambayo ni wadhibiti wa bei ya nishati walitangaza ongezeko la bei ya petroli kote nchini ikijumuisha ongezeko la asilimia 6 kufikia shilingi 134.72 za Kenya katika mji mkuu wa Nairobi. Bei mpya zimeanza kutumika rasmi siku ya leo. Zimbabwe itawazuia wafanyakazi wa serikali kutokwenda makazini ambao hawajapatiwa chanjo ya COVID-19 kuanzia sasa. Waziri wa Habari Monica Mutsvangwa amesema kwamba serikali inawapatia wafanyakazi wake muda wa kutosha kupata chanjo ya COVID-19. Serikali inasema takriban asilimia 90 ya watu waliolazwa hospitalini kwa COVID-19 ni wale ambao hawajachanjwa. Taifa hilo lina wastani wa watu 145 wanaoambukizwa kwa siku na hapo jana kumetokea vifo 7. Karibu raia wa Zimbabwe milioni 2, asilimia 12 sasa wamechanjwa kikamilifu. Haijawa wazi kwamba ni wafanyakazi wangapi wameathirika na uamuzi huo na kama wataendelea kupokea mishahara au wataweza kufanya kazi wakiwa majumbani. Serikali ndiyo mwajiri mkubwa na agizo hilo litagusa idara za huduma za umma kama vile afya na elimu. COVID-19 imesababisha vifo vya Waethiopia 72 katika wiki mbili zilizopita kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Ni idadi kubwa ya vifo iliyorekodiwa katika nchi hiyo toka wiki iliyopita wakati wizara ilipothibitisha rasmi uwepo wa aina ya virusi vya Delta ambavyo vinaambukizwa kwa kasi. Maafisa wa afya wanasema idadi ya maambukizo mapya imeongezeka pamoja na watu wanaolazwa hospitalini huku vyumba vya wagonjwa mahututi vikiwa vimejaa. Marekani imezuia msaada wa kijeshi wenye thamani ya dola za Kimarekani 130 wa Misri mpaka pale itakapoheshimu haki za binadamu. Utawala wa Rais Joe Biden wa Marekani umetoa msaada wenye thamani ya dola 170 licha ya kwamba makundi ya haki za binadamu yamekuwa yakitaka msaada huo kuzuiwa. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema serikali itaendelea kujadili haki za binadamu na Misri na itatoa msaada ulio sahihi kwa Misri endapo tu itashughulikia haki za msingi za binadamu. Dazeni ya wanaharakati wamekamatwa chini ya utawala wa Rais Abdul Fattah al-Sisi, lakini Misri imekuwa ikikataa mara kwa mara shutuma hizo za kukiuka haki za binadamu.
Naam, shukran kuendelea kuwa nasi. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tunayo mengi ya kukuarifu. Unaweza kufuatilia kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com. Lakini tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili, tutakuwa na mambo ya teknolojia, michezo, lakini vile vile tutakuwa na taarifa inayoeleza kuhusu mabadiliko ya kiuchumi ya Somalia. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Tena na njema popote.
Ukiangazia Hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za teknolojia. Na katika sehemu yetu hii ya pili tunaanza na taarifa inayoeleza kuwa miaka michache iliyopita karibu theluthi tatu ya uchumi wa Somalia ulitegemea sana kilimo na ufugaji. Hivi sasa hali haiko hivyo tena. Katika miaka ya karibuni mandhari ya Mogadishu yamekuwa yakibadilika haraka na kuvutia wenyeji na wageni kutafuta fursa ya uwekezaji katika jiji linalokuwa kwa haraka. Mwandishi wetu wa Mogadishu, Mohamed Mahmud, ametuletea ripoti inayosomwa hapa na Sunday Shomari.
Eneo linalojulikana kama lulu ya bahari ya Hindi, mandhari ya Mogadishu inabadilika kuwa fursa nzuri ya kuvutia uwekezaji kutoka eneo ambalo halijaguswa la Somalia na wageni wanaotafuta fursa. Katika kila mtaa unaonekana maendeleo, makazi ya kisasa, burudani na miundombinu ya usalama ikitengenezwa. Jiji la kale linalojulikana pia kama Hamar sio tu linapata sura mpya, lakini pia linavutia uwekezaji katika sekta mbalimbali ambazo zinachangia uchumi. Anthony Wambua ni mmoja wa wageni wachache waliohamia Mogadishu takriban wiki 3 zilizopita kutafuta fursa za uwekezaji. Anafundisha watu kutengeneza kahawa katika mgahawa wa Safari mjini Mogadishu, na Anthony anasema ingawa ilikuwa ngumu kwake kuhamia Mogadishu, lakini hakuweza kupinga kile alichokiona kama uchumi unaostawi.
Somalis, they are our brothers and they are
Wasomali ni watu wazuri, wako tayari kujifunza na sekta ya kahawa inakuwa jijini. Kwa kweli ilikuwa ngumu kulinganisha maisha ya Kenya na hapa Somalia. Ni ndugu zetu na moja ya nchi inayokuwa kwa kasi, kwa hivyo nilichukua changamoto nikaja hapa kufanya kitu tofauti.
Ingawa janga hilo limeathiri vibaya uingizaji wa bidhaa nchini, tasnia ya huduma na haswa burudani inastawi. Jiji likiendelea kukaa katika hali ya kufunga shughuli zake kwa sababu ya janga la COVID-19, wakazi wanageukia televisheni yao kutafuta burudani. Sala Mwenge ambaye alikuja Mogadishu mwaka 2018 ni miongoni mwa wanaochangia tasnia ya habari.
The opportunity that I saw is that
Fursa niliona ni kwamba kuna watu ambao wanahitaji ujuzi wangu. Nilifanya kazi kwenye televisheni ya taifa hapa nchini Somalia, na ili iweze kushindana ulimwenguni lazima wapate viwango bora zaidi vilivyo sokoni.
Sala ambaye alikwenda kutoka Kenya anasema kwamba alikaribishwa na wenyeji na anashukuru kwa uvumilivu wao. Kulingana na uchumi na pato la taifa la Somalia, inakadiriwa kuwa karibu bilioni 7.6 za Kimarekani ifikapo mwaka 2022. Hassan Abdullah Abdurahman ni mchambuzi wa masuala ya kiuchumi ambaye anasema kuwa uchumi haupaswi kuzingatia sana mali isiyohamishika, lakini pia viwanda ambavyo vinatoa mtiririko wa fedha kwa vijana.
Dadkii shaqa
Kuna ukosefu wa ajira kwa vijana na kila wakati kuna uwekezaji mkubwa katika mali, kuna ukosefu wa mtiririko wa fedha katika uchumi na ni wachache sana wanaofaidika na hilo.
Kutokana na ushindani mdogo katika sekta ya afya, madaktari kutoka Mashariki ya Kati pia wanahamia hapa ili kupata sehemu ya mafanikio ya kitaifa. Khalid Noman ni daktari wa meno wa Yemen ambaye alianza kliniki yake huko Mogadishu Ago.
Watu wana mawazo haya kwamba Somalia ni mahali pa vita, hakuna fursa za kufanya kazi, na haya ni mawazo mabaya. Mimi pia nilikuwa na mawazo mabaya, lakini ukweli halisi hapa ni tofauti. Kuna fursa nyingi katika elimu, afya na miundombinu.
Uchumi uliozorota tangu kuanza kwa janga mwezi Februari mwaka 2020 kwa sababu ya uchumi wa nchi hiyo unategemea sana fedha zinazotumwa kutoka nje ya nchi na Wasomalia wanaoishi huko. Huku uchaguzi mkuu ukikaribia, raia wa Somalia wanatarajia uchumi bora na utulivu wa kisiasa wa kudumu. Sunday Shomari, VOA, Washington.
Shukran Sunday Shomari. Ama kwa hakika ni mabadiliko ya haraka kama ambavyo taarifa imeeleza hapo. Wengine wanaweza kuona kwamba Somalia imejulikana zaidi katika masuala ya ghasia, lakini sasa miundombinu iliyobobea, mabadiliko ya kiuchumi na uwekezaji nabadilisha kabisa jiji la Mogadishu. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Unaweza kutembelea mtandao wetu www.voaswahili.com. Tutaingia katika masuala ya teknolojia. Kampuni ya teknolojia hapa Marekani Apple imezindua simu mpya ya iPhone 13 pamoja na iPad ndogo na saa mpya ya mkononi, ikipanua wigo wake katika teknolojia ya mfumo wa 5G, lakini bila kupandisha bei ya vifaa hivyo ikilinganishwa na muundo wa simu ya awali iPhone 12 na iPad iliyotangulia. Kwa mengi zaidi na mpisha ripota wetu wa masuala ya teknolojia na sayansi na biashara BMJ Muriithi ili atuarifu.
We are thrilled to introduce our next generation of iPhone.
iPhone 13, mini pad na saa hiyo zote zinatumia chips zenye kasi kubwa na kamera zilizo na uwezo wa kupiga picha bora zaidi kuliko simu na iPad za awali za kampuni hiyo. iPhone 13 itakuwa na chip mpya inayoitwa A15 Bionic itakayoiwezesha kwa mfano kutambua wakati kamera yake yenye nguvu inaelekezwa kwenye maandishi, kubadilisha focus yake wakati mtu anapiga video kwa kutumia kamera hiyo. Apple imesema kwamba iPhone 13 itakuwa na uwezo wa kipekee wa kupokea signal za 5G na pia vifaa vingine vya redio vitakavyoiwezesha kuwa na kasi kubwa, na itakuja kwa rangi tano tofauti. Na hata ingawa kampuni hiyo ya Apple yenye makao yake makuu mjini Cupertino, California, haikutangaza uzinduzi wa vifaa vikubwa au hata uwezo mkubwa zaidi wa vifaa vyake ikilinganishwa na uzinduzi wa miaka iliyopita, wachambuzi wanasema wateja ambao walikuwa wanatumia miundo ya zamani ya simu zake kama iPhone X huenda wakakimbilia kununua simu hiyo mpya na vifaa vingine. Bob O'Donnell ni mkuu wa kampuni ya utafiti wa teknolojia ya Technalysis.
I thought the iPhone 13 was pretty much what everybody expected it to be. It was
Unajua, nilifikiri iPhone 13 ilikuwa tu vile kila mtu alitarajia iwe.
performance from the A15 chip,
Ilikuwa ni kuimarisha uwezo wake wa kutumia chip aina ya A15.
camera capabilities,
Ilikuwa ni kuimarisha uwezo wake wa kamera na kurefusha maisha ya betri yake.
all the basic things that you for.
Vitu vyote vya msingi ambavyo ungependa.
But it wasn't dramatic.
Hata ingawa sio mabadiliko mengi sana waliyofanya, kumbuka watu daima wanabadilisha simu zao.
I use the analogy that Apple is kind of like the pop band, puts out albums every year, and some albums are huge hits, and other albums are just kind of okay, but their fans love them all.
Kwa hivyo watu wengi walio na iPhone X za awali watasema, wajua nini? Wakati umewadia wa kununua iPhone 13.
Kama njia ya kuwavutia wateja, makampuni ya mawasiliano ambayo hushirikiana na Apple katika utoaji huduma tayari yana viashiria vya kuwapunguzia bei watumiaji wa vifaa hivyo, huku msimu wa likizo wa mwisho wa mwaka ukikaribia, ambapo inaelezwa kwamba kuna hata uwezekano wa kampuni ya Apple kupeana simu na iPad hizo bila malipo kwa baadhi ya watu kama uhamasisho kwa wateja wake kupitia kwa makampuni hayo ya mawasiliano, mradi tu mteja anarudisha simu au iPad yake ya zamani. Na je, bei yake ikoje? Simu hii itaanza kuuzwa kwa dola 699 huku iPhone 13 Pro ikianza kuuzwa kwa dola 999 na Pro Max kwa dola 1099. Aina zote za simu hiyo zitaanza kuwafikia wateja tarehe 24 mwezi huu.
You can order it today and it will be available next week.
Kampuni hiyo pia imezindua iPad ndogo itwayo MiniPad yenye uwezo wa kuwasiliana vyema na mfumo wa 5G na muundo uliorekebishwa ambao unaifanya ionekane kama aina ya hali ya juu ya iPad Air au Pro.
So this is the all-new iPad mini, featuring a brilliant Liquid Retina display, super fast performance, new cameras front and back, center stage.
Na mwisho, saa mpya ya Apple sasa ina uwezo mkubwa wa kiteknolojia ambapo mbali na kutekeleza majukumu ambayo saa za awali zilikuwa zikitekeleza, mwenyewe sasa anaweza kuwasiliana na vifaa vingine kwa urahisi. Wakati wa uzinduzi huo, hisa za kampuni ya Apple zilikuwa zimeshuka bei kwa asilimia 1.6. Wachambuzi wanasema kwamba baada ya kuanza kuuzwa kwa vifaa hivyo, thamani ya hisa zake huenda ikapanda. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Barabara kabisa. Na kabla tujamaliza matangazo yetu, nampisha Sunday Shomari anatuletea habari za michezo kwa ufupi.
Na katika kona ya michezo tunaanza na michuano ya UEFA Champions League inaendelea tena usiku huu, ambapo mechi kubwa inayosubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka ni kati ya wakali kutoka Uingereza Manchester City watakapopepetana na vijana wa Ujerumani Leipzig. Katika mechi nyingine, Lionel Messi na timu yake mpya ya PSG watakuwa wageni wa Club Brugge ya Ubelgiji, ambapo nyota huyo anatarajiwa kufanya makubwa akiwa na wakali wenzake kina Kylian Mbappe na Neymar Jr. Nao vijana wa Liverpool wataikaribisha timu kongwe ya Italia AC Milan dimbani huko Anfield, huku Real Madrid wakikaribisha mabingwa wa Italia Inter Milan. Hapo jana wakali kutoka Munich waliendeleza rekodi yao ya kutoa vipigo kwa kuwatandika Barcelona goli 3-0 nyumbani kwao Camp Nou, huku Manchester United wakilala kwa bao 2-1 mbele ya vijana wa Switzerland Young Boys. Na katika habari nyingine, mwanasoka wa zamani wa Brazil Pele atahamishwa kutoka ICU baada ya kuonekana anaendelea vyema baada ya kufanyia upasuaji wa kutoa uvimbe tumboni hivi karibuni. Mtoto wa Pele, Kelly Nascimento, aliweka ujumbe kwenye Instagram akisema baba yake anaendelea vyema na hana maumivu tena. Na kwa kumalizia basi, tukirudi hapa Marekani, katika ligi ya mpira wa Marekani NFL, American Football, ni kwamba timu ya NFL ya Las Vegas Raiders imetangaza kwamba mashabiki wote wa timu hiyo lazima waonyeshe uthibitisho kuwa wamepata chanjo ya korona ili kuweza kuingia uwanjani. Hii imekuwa ni mara ya kwanza kwa timu kuweka masharti kama haya, ikiwa ni kuendana na mpango wa gavana wa Nevada Steve Sisolak ambaye alipendekeza hili lifanyike kwenye matukio yanayojumuisha watu wengi. Mashabiki ambao wamepata chanjo hawatakuwa lazima ya kuvaa barakoa wakiwa uwanjani. Baadhi ya mashabiki walitumia mwanya huo kuweza kupata chanjo. Na kwa hayo nakamilisha meza ya michezo. Jina langu ni Sunday Shomari.
Shukran Sande kutoka dawati la michezo. Lakini mtazamaji, kabla sijatoka katika Duniani Leo, ningependa nikujulishe kwako wewe ambaye pengine ndio umeungana nasi tu katika matangazo haya, habari ambazo chache tu tulizokuwa nazo hivi leo ni kuhusu polisi wa mji mkuu Kinshasa wamezima maandamano ya upinzani yaliyopigwa marufuku na maafisa wa usalama hii leo, ambapo polisi walitumia mabomu ya kutoa machozi na kuwakamata baadhi ya viongozi wa upinzani. Na ikiwa dunia hivi leo inaadhimisha siku ya demokrasia, huko Tanzania wadau wanaona bado kuna kazi kubwa ya kufanya katika eneo hilo, kwani kuna matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakiashiria kudorora kwa demokrasia nchini humo. Lakini vile vile wapiga kura katika jimbo la magharibi la Marekani, California, wamepinga juhudi za kumwondoa gavana mdemokrat Gavin Newsom madarakani. Karibu ya 70% ya wapiga kura waliamua Newsom aendelee na kazi yake na kusema kuwa alishukuru kwa unyenyekevu kuhusu kura hizo. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusu yanayoendelea pembe zote ulimwenguni, tukiungana na waandishi wetu mbalimbali ili kukujuza zaidi. Lakini vile vile habari tunayofuatilia pia katika matangazo yetu ya Duniani Leo, ambapo unaweza pia ukaangalia katika mtandao wetu wa www.voaswahili.com, ni kuhusu mchakato wa kisiasa unaoendelea kule Afghanistan baada ya Taliban kuchukua udhibiti wa nchi. COVID-19, janga ambalo limepiga dunia na nchi nyingi kuathirika kiuchumi, kiafya na mambo mengine, tunafuatilia kwa karibu. Katika Duniani Leo tutakueleza yale yanayojiri kuhusiana na chanjo na hasa katika eneo zima la Afrika Mashariki. Kwa niaba ya wenzangu wote, naitwa Mary Mgawe na kusihi sana uendelee kufuatilia matangazo yetu kwenye mtandao wetu www.voaswahili.com. Kule kuna matangazo mengine ya televisheni, Zulia Jekundu, Washington Bureau, Maisha na Afya, kujipatia habari zaidi. Tuonane kesho.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa,
Hands off Mueller!
za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.